Kwa hiyo Tatu Malogo alikuwa amevaa jezi ya timu gani?
Anabumba sana.
Ya Simba Sports Club.
Aha.
Ubaya haukuwepo kwenye swala la Tatu la yeye kuonekana na ile jezi. Ubaya haukuwepo.
Na jezi ya Simba.
Ubaya haukuwepo kwa sababu yani kama ni kweli wamemuondolea ile mechi kuichezesha kwa sababu jezi ile akionekana jezi ya Simba imetrend. Ni sawa na waelewa waliofanya hivyo kwa sababu pengine wameangalia upepo na pressure iliyotokea nje au labda timu pinzani. Lakini ukumbuke ile jezi hakuivaa, haikuonekana ameivaa hivi karibuni. Alikuwa amevaa zake, yani ni picha ya muda kidogo, watu walifukunyua fukunyua huko wakaiona. Wakasema TBT yetu hii bwana, huyu mtu kama alishaikuwa anavaa hizi jezi maana yake ana mahaba na hii timu. Lakini kiuhalisia Tanzania tu inawezekana isiwe 100%, lakini haipungui 95% kwamba mashabiki wote hata wanaoshabikia timu nyingine bado wana vichembechembe vya Simba na Yanga. Kwa hiyo kuna wakati Hata waamuzi na wenyewe ni binadamu, na kabla hawajawa waamuzi walipenda kwanza michezo, ndio maana wakaenda kusomea uamuzi.
Kwa hata waamuzi.
Kwa hiyo washakuwa na timu wanashabikia. Yale ni maisha yake ya kale. Akishaingia kwenye kazi kuna wakati taaluma inamdrive, kwa sababu huyo ni ambaye mliona jezi yake alivaa kipindi hicho, Hawa ambao hamjaona.
ambao hatujawaona.
Unaweza kushangaa unaona funika kombe matatizo ya kibinadamu, kumbe watu wana mahaba yao ndani. Kwa hiyo mwisho wa siku kama ni kweli je, alishapimwa kwa mechi zilizopita, alifanya maandazi ambayo alipimanishwa akaona kwa maandazi yale huenda hii ni ile jezi ile ndio inamdrive. Kama hapana, hakukuwa na sababu ya kufanya hivyo.